Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar ZIPA imewakabidhi raia wa kigeni wanne vibali na kadi za utambulisho wa kuishi Zanzibar, Tanzania, baada ya kanuni za uhamiaji kuruhusu wageni walionunua nyumba Zanzibar yenye thamani ya dola 100,000 kupewa vitambulisho hivyo vya makazi. Kama hapa Mkurugenzi Utawala, Utumishi na Rasilimali ZIPA anavyoanza kuelezea.
Kama mnafahamu kwamba sheria yetu ya namba 10 ya mwaka 2023 iliweza kuweka kivutio hichi kwa ajili ya wanunuzi wa nyumba. Serikali imeweka kivutio hichi makusudi kuweza kupromote hii biashara ya nyumba za biashara hapa Zanzibar. Pia sheria imeweka criteria tofauti za muombaji kuweza kukidhi haja hizo na kuweza kupata kibali, na hiyo ilipelekea kubadilika kwa baadhi ya vipengele vya sheria na kanuni za uhamiaji ili kuruhusu wanunuzi wa nyumba kuweza kupata fursa hii. Leo tuna furaha kwamba tuna baadhi ya waombaji wa mwanzo wa residence permit ambao ni watu wanne, tutashuhudia kuwakabidhi kadi hizi leo. Hii tunaifanya maksudi ili kuonesha kwamba ahadi ya serikali imetimia, kwa sababu hii ilikuwa ni ahadi na imechukua muda kidogo, kwa sababu nayo ilihitaji mchakato mkubwa, mchakato mrefu, lakini tunashukuru kwamba imetimia na leo tutashuhudia kuwapa kadi zao za ukazi hapa Zanzibar au Tanzania kwa ujumla.
Kibali hiki ni condition yake au masharti yake ni kuwa lazima uwe ni mgeni au ni mgeni, ni diaspora kutoka nje, lakini umekuja hapa Tanzania, umewekeza kwa kununua nyumba kwa ajili ya ukaazi tu. Ukiwekeza kwa ajili ya biashara unatakiwa uombe kibali cha A, kwa ajili ya kuajiriwa hapa Tanzania ni kibali B. Kwa hiyo masharti ya kibali hiki ni kuwa lazima utuletee sisi udhibitisho wa kuonesha nyumba ulionunua inagharimu kiasi cha dola za Kimarekani dola 100,000, na pia lazima utuletee TIN namba yako, na pia lazima utuletee title deed ambayo imetolewa na ZIPA, na pia lazima utuletee police clearance yako. Kwa hiyo ili kupata kibali hiki lazima uwe umekidhi vigezo hivyo. Kibali hiki kinatolewa kwa muda wa miaka 2 tu. Baada ya miaka 2 unaruhusiwa kurenew kibali hiki.